Wa salam.
Alaikum salam.
Ndugu zangu wa Kikristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kusema la kweli, mwanzo namshukuru Mwenyezi Mungu, pia naishukuru Al Shifaa kwa kuweza kuandaa warsha kama hii, na pia kwa wale vijana ambao wameweza kujitokeza katika kuliangazia hili suala la BBI. Na mimi kwa upande wangu, kwa upana zaidi, nitajaribu kuangalia namna gani BBI ilimwangazia kijana na vipi sisi kama vijana tutaweza kunufaika ama kutonufaika na BBI.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ningependa tuwe wazi, na hapa tuko katika mjadala, tusiwe ni watu ambao zile hisia zetu zote tulizonazo aidha za kisiasa ama za aina yote tuziweke kando, kwa sababu hapa ni mjadala kutaka kujua lipi linafaa na lipi linahitajika kubadilishwa.
Ndio.
Kwa hivyo tuwe wazi ili tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Asanteni. Nilivyozungumzia, nitazungumza ni masala gani ya vijana yanaangaziwa ndani ya BBI. Suala la masala ya the tax policy, masala ya kwamba kijana ataruhusiwa asilipe ushuru mpaka baada ya muda wa miaka 7. Je, suala kama hili litaweza kusaidia hata yule kijana wa kimaskini kule chini? Suala la business incubation centers, taasisi ambazo zitafunguliwa ili kusaidia vijana katika kuandikisha kampuni ama business enterprises ambazo zitaweza kuwasaidia wao kufanya biashara kama hizi. Suala la tatu ambalo nitaliangazia ni masala ya HELB. Hili suala la kwamba vijana wa shule wasiweze kulipa HELB kwa muda wa miaka 4 baada ya wao kumaliza kusoma. Je, suala kama hili linasaidia vijana wa aina gani? Na je, mambo kama haya yaondoshwe kabisa kwa vijana ama yaachwe kwa huo muda ambao umepatiwana? Je, kulingana na haya mapendekezo, haswa katika pendekezo la kuform Youth Commission ambayo imependekezwa kwamba iundwe, je, masuala kama haya hayakuweko nyuma katika zile statutory laws? Ni masuala ambayo yamekuweko, na je, yakiwekwa katika masala ya urekebishaji wa katiba, je, yataendana vipi ikiwa kule katika zile statutory laws ambazo zimekuweko hayakuwezwa kufanikishwa kwa ile hali inayohitajika? Kwa hivyo hayo ndio masala ambayo tutayazungumzia, na pia ningependa tu kuangazia suala la ardhi katika hii the coastal region, masala ambayo yanazungumziwa kwa upana, suala la the doctrine ya house without land ambayo ni suala kubwa na nyeti katika Mombasa yetu na pwani yote kwa jumla. Asante. Kusema la kweli ni kwamba kama alivyozungumzia wakili mwenzangu ni kwamba hili suala la public participation limefanywa, lakini njia ambayo limefanywa ni vile lilivyoorodheshwa katika sheria ya kwamba lazima lifanyike, lakini ni jambo ambalo limefanywa kisiasa. Ni kwamba wale wafuasi wanaounga lile suala la BBI ndio walioitwa katika zile warsha ambazo zimehusika katika masala ya public participation. Ni kama vile zoezi la kukusanya signatures zilivyokuwa likifanyika. Ni kwamba vijana wengi waliokuwa wakifanya kazi mitaani walishurutishwa kwamba iwapo wao waweze kupata ile kazi waendelee nayo, ni lazima waeke signatures katika kusupport BBI.
Uko na evidence?
Niko nayo na ilikuja kupitia bunge letu la Mombasa Youth Assembly.
Sawa, endelea.
Vijana wengi walilalamika na swala kama hilo. Kwa hivyo kama alivyozungumzia ndugu yangu Hussein ni kwamba yote hayo wamefanya, lakini ngao yetu tuliobakia nayo ni kwamba wakati wa kura ya referendum ni tuhakikishe kwamba hii BBI ama hii constitutional amendment, kama kijana unaona kwamba inakuwa halisi na inakufaa wewe kama kijana, weka mbali fikra za kisiasa, weka mbali ya kwamba kiongozi wako amesema. Wajua vijana wengi sasa hivi wanasema fulani amesema, mimi si lazima nisome, ameshanisomea. Hili ni jambo kwamba litaweza kutudhuru sisi kama vijana. Ni lazima tuipitie kwa uzuri na tuweze kuinakili. Ni kwamba katika sheria zote, hata ukiangalia sasa hivi Supreme Court inapata tabu katika interpretation of the law.
Ni kwamba hawaeki vipengele wazi. Ukiangalia kama suala la corruption wamelizungumzia kupita njia. Ukiangalia suala la blue economy limezungumziwa kupita njia. Kisha unatuambia kwamba wabunge watatengeneza sheria kuhusiana na suala hili. Kwa nini wabunge wasitengeneze hizo sheria mwanzo, hizo act tukaziona, tukajua huyo mfisadi atakuwa dealt vipi, ndio tuweze kujua kwamba wakiwa watengeneza hiyo constitutional amendment waseme as per this particular act ambayo ilikuwa implemented on this particular year, ndio tujue kwamba kwa support hii ni kwa sababu sheria inasema hivi, kwa sababu wafisadi wakubwa ni wao waheshimiwa. Kisha hii sheria yajatengenezwa na wao, waitengeneze sasa tuione, ndio tuhakikishe tuipitisha katika constitutional amendments. Kwa hivyo ni jambo ambalo ya kwamba pia jambo jingine ambalo liko sasa, ukiangalia kuna vita kati ya Senate na kati ya wabunge, ambalo swala hili liko katika Supreme Court. Je, hapa kwa BBI tuelezewa kwamba wabunge watengeneze sheria expeditiously ambao hawakudetermine hiyo the time factor. Lakini pia je ni swala ya bill itengenezwe kisha iambiwe isimame, kuwe na vita kati ya Senate na wabunge? Ni nani anafaa kupitisha swala kama hili? Kwa hivyo hili jambo la kufanya mambo nusu nusu Kenya yetu tumechoka. Ni lazima watu weke sawa, na sawa ni kuwa na uwazi na kila kitu in black and white. Asante.
Shukran sana.
Mwanzo ningependa kuongezea kidogo kwenye suala ambalo mwenzangu ameliangazia, suala la ardhi. Kusema la kweli, suala la ardhi hapa pwani si suala nyeti. Wanajua wazi zile ripoti zote zilizotengenezwa kwamba kuna makosa ambao wao viongozi wameyafanya. Ndio maana hawataki kuliconsider jambo kama hilo, kila siku wanalibeba kwenda mbele na kurudi. Ni jambo ambalo limekuwa likitumiwa kisiasa. Ili swala la ardhi likiisha hapa Coast, itakuwa mwanasiasa hana neno jingine la kuja kuambia watu. Kwa hivyo ndio maana hawataki liendelee, limalizike. Sio ati njia hakuna, njia ziko na wanazijua, lakini hawataki liendelee. Swala la Youth Commission ambalo limezungumziwa katika, sijui niseme ni section ama ni article 237A, ya kwamba ati kutatengenezwa commission ya vijana ambayo itaweza kusimamia. Lakini pia mwisho wake huku chini wanasema lazima bunge liweze kutengeneza act ambayo itaangazia kwa undani zaidi hili suala la Youth Commission. Unajua hii kubebwa bebwa hivi ndio inaleta matatizo. Kwa nini wasitutengenezee, narudia pale pale, kwa nini wasitutengenezee hii act ambayo pengine hatujawahi kuona kutoka tuzaliwe? Maana act za vijana ziko nyingi sana. Ukiangalia kuna National Youth Council ambayo iko tayari, ukiangalia kuna the State Department for Youth, kuna Ministry of Public Service, kuna Youth and Gender, kuna National Youth Service. Sasa hii Youth Commission italeta mambo gani mapya ambayo yako ndani ya hizi departments ambazo tumezitaja, ambayo tayari yako hayajaweza kutumika, hayajaweza kunakiliwa ama kuwa implemented hata robo yake? Ya nini tuende tutengeneze tena act nyingine ya masala ya vijana? Mwanzo tutieni imani na hizi ambazo ziko, ndio tuende kwa nyingine.
Leo nilikuwa nikizungumza na baadhi ya marafiki wadogo zangu, haya mnaozungumza ya vijana. Nataka kuuliza swala na kama kuna mtu ajua aniambie. Ni wangapi ndani ya hii holi wajua kuhusu National Employment Authority? National Employment Authority, alafu wako na kanuni yao, kuna National Employment Authority Act. Mwajua ni ministry mbili zinaunganishwa, Ministry ya Labor na kama sikukosea ya Finance, lakini lengo ni vijana. Lengo ni kutafutia kazi vijana. Nimeuliza ni wangapi wanaojua kuhusu National Employment Authority, kwa sababu mwaona mara nyingi, oh, kazi hatupati kazi.
Kwa sababu hukujisajili National Employment Authority. Kwa hivyo pakitokezea makazi, wana usajili wa vijana, waangalia nani wapawe kipaumbele na we humo. Swala langu narudi pale pale, wawakilishi wetu kwenye nyanda tofauti, wasomi wetu wa dini na ulimwengu huu wa leo, wanafanya nini kwenye kuhakikisha vijana wetu hawakai maskani, hawali mogokaa, hawavuti unga, alafu wao wakazunguka wakawa wazungumza vibaya? Shida yetu bado nawarudishia, wawakilishi wetu hawawajibiki ipasavyo, na kama kuna adui mkubwa wa watu wa pwani ni wawakilishi wao. Tuambianeni kweli, hakuna kufichana. Haiwezekani kuna mambo yote na manufaa yote serikalini na vijana hawajui. National Employment Authority ni mamlaka yako ya kuajiri na malengo ni vijana. Je, vijana wangapi wetu hata wasomi wajuao kwamba mpaka nijisajili kwenye mamlaka haya ndio inarahisika mimi kupata kazi na kutambulika? Hata ukipelekwa nje utakavyolipwa sivyo anavyolipwa yule aliyekwenda mwenyewe. Hilo tu ndio nilikuwa nataka kujaliza.
Kwa ufupi.
Kwa ufupi, sio ati kwamba sasa hii sheria iliyoko inaruhusu mambo kama hayo. Tatizo kuu lililoko ni kwamba implementation, wao ndo hizi sheria wanasema wao they are enforcing the law, lakini wao ndo wanachangia pakubwa katika breaking of the law, kwa sababu katika katiba yenyewe inasema kila mtu lazima apatiwe fair hearing, mtu aweze kusikizwa, kwamba kabla hujakuwa unakuwa considered as not, you're not considered as not guilty until proven guilty. Lakini wao tayari wanaenda kushika mtu, tayari wanajua huyu ni guilty. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba wao wenyewe hawana imani na sheria yetu ya nchi. Kwa hivyo wao mwanzo watie imani na sheria yetu ya nchi. Ni kwamba alafu jambo jingine kama alivyozungumzia ndugu yangu Hussein, hizi department za usalama kukuambia la ukweli hazijuani kabisa. Huyu CS ambaye wewe unamwona police station ukaona ni mkubwa, yeye mwenyewe hajui hata mambo yanayoendelea. Kwa hivyo hapa ni jambo ambalo sheria sio ati hakuna, iko, lakini sheria haifuatwi vile inavyohitajika. Kwa hivyo kivyo vyote vile tutakavyokwenda, hata kukatengenezwa sheria gani hii, ikiwa hawezi kuifanya wao, hatuwezi kuwafanya jambo lolote, isipokuwa tu mfano katika kesi zote ambazo Hussein Khalid amezisimamia, Yusuf Abubakar anaenda kotini, anafanya sheria, produce the body, ile habeas corpus, produce the body. Unaenda unaambiwa body haionekani. Kila serikali ukimuuliza nakwambia hatujui. Mkubwa wa serikali akija pale kuhojiwa asema sijui ni nani aliyemshika. Kwa hivyo wote wanaepa wakisema sijui. Kwa hivyo tunaenda katika maisha ambayo ya kwamba utembee na Mungu wako tu iliyobakia.
1 2 1 2. Hello.
Swali ambalo limekulenga, hujajibu swali lako, ulisema utachangia tu kwenye hilo.
Madam. Hello.
Kusema la kweli kimimi, kimaoni yangu ni kwamba kutaka kujua jambo ni zuri mpaka liwe limekamilika ndio uweze kulijua ni zuri. Lakini hii constitutional amendment ambayo imezungumziwa katika hii BBI, hakuna kitu ambacho kimejadiliwa mpaka kikakamilika. Kimepambwa tu yani. Kimepambwa tu. Na kila jambo limefanywa kwa sababu ya kwamba yani waweze kuchangia ile ajenda yao kubwa. Lengo kuu lilosababisha mpaka hii BBI kuja ni handshake. Tukaambiwa kwamba hii BBI itaweza kuzuia vita baada ya uchaguzi, lakini hakuna jambo lolote ndani ya BBI linaloweza kuonyesha kwamba litazuia vita baada ya uchaguzi. Kitu ambacho kitazuia vita baada ya uchaguzi ni mtu akubali tu kwamba ameshinda na huyo ameshindwa. Ikiwa mahakama imeamua huyu ni mshindi na huyo ameshindwa, hivyo ndivyo inavyokwenda. Lakini ukiangalia kila section unayozungumzia, mwisho unakwambia parliament ita enact legislation ya kusupport hiyo. Unatuambia kuna Youth Commission itatengenezwa, unatuambia hao ndio members wa Youth Commission, lakini kisha chini unatuambia kwamba ili Hii jambo liweze kuangaziwa vizuri, lazima kuwe na legislation ambayo itatengenezwa na bunge. Kwa hivyo ili mimi kuwa na imani na BBI, kila mahali ambapo panazungumzia kwamba kutakuwa na legislation itatengenezwa na bunge, itengenezwe mwanzo, tuione, ipite, ndio iweze kuhusishwa na constitutional amendment ya BBI. Kuzungumza na vijana wenzangu kule nje ama hawa ambao tuko hapa, ni kwamba tuiangalie hii BBI katika mchakato wa masala ya kisheria. Ni kwamba tusiiangalie katika mchakato wa masala ya kisiasa, kwa sababu wewe uko katika mrengo fulani ama kiongozi wako ama bosi wako amesema ni jambo fulani, basi wewe ni lazima ulifuate. Vijana kwa muda mrefu tumekuwa tukitumiwa vibaya. Unajua, upitia zile comments za Facebook, mtu akasema tu akaandika, madamu Raila amesema, madamu baba amesema yes, basi mimi ni yes. Madamu Hasla amesema no, basi mimi ni no. Ndio maana vijana kila siku itakuwa tukibebwa namna hiyo. Ni lazima tuchukue muda wetu kupitia, tuipime tu mazuri ni gani, mabaya ni gani. Haya mabaya, je, yanaweza kusaidika na yale mazuri, ama haya mazuri hayana uzuri wa kuweza kuwaficha haya mabaya? Kwa hivyo kusema la ukweli, sisemi ati heri nusu shari kuliko shari kamili. Hii si nusu shari, hii shari kamili yenyewe. Kwa hivyo tuwe macho na tufanye uamuzi mwafaka. Asanteni.
Shukran sana. Naam, Brother Hussein Khalid, kwa haraka haraka.
Asante sana. Nitamalizia kwanza na vile nilivyoanza kwamba kama shirika na kwa binafsi kwa niaba yangu pia, kwa bahati nzuri au mbaya hatuwezi kuchukua msimamo wa kuunga au kupinga. Jukumu letu ni kuhamasisha wananchi waelewe hii BBI ama Constitution Amendment Bill, kisha wafanye uamuzi wao. Ya pili, nataka kutoa shukurani zangu za dhati kwa Al Shifaa Online TV for the good work that you continue to do kwenu nyinyi nyote, of course chini ya muongozo wa ndugu yetu Mwaguzo. We are very proud of you and we are looking forward to you becoming bigger and better, and we'd like to assure you of our 100% support as a locally assembled and managed TV station that is trying to enlighten wananchi kuhusu mambo yao. So we don't take this for granted and we continue appreciating the work that you are doing. Ya tatu na kumalizia, isome, ielewe, itendee haki. Asanteni.